Wengine wanalala kidogo, sijui kama ni kuboeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo tunaimbaga tunasema, I will make you fisher, fisher, I will fisher. Very good. Tulizia hapo, usiketi, sijasema mketi. So mahali unasikia fishers, fishers inaanza na nini? Kumaanisha hiyo ni female. Haya, na gani ingine? Mahali pagani pengine pana F? Follow. Si ni sawa? Mahali utasikia fishers na follow, na wewe ni mwanamke unaketi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali utasikia men, wewe ukiwa mwanamke wewe ni men. Haya, men utafanya nini? Na pia wazee, CM ni make as well. Ukisikia make, wewe mwanaume unaketi. Kwa hivyo wewe mwanamke ukisikia make ama men unasimama, maana wewe si female, si men ama make. Na mahali wewe mzee utasikia F, fishers and follow, unafanya nini? Haya, twende pole pole. I will make you. Ngoja, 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 ngoja. Kwani wazee hamjui nimesema nyinyi ni make? Si nimesema haya mahali kuna M. Haya, na nimeanza na make. Wamama tu ndio wameshika, maana kufika follow wameanza kufanya nini? Kuketi. Haya wazee, I will make you
Fishers of men,
fisher, fisher. Aha, very good. Tuketi, tuketi, tuketi. Good job, good job. Mungu awabariki sana. So I go to point number 3. I have an up to point number 5. Point number 4, number 3, sorry. Foundation of the church. Why is resurrection and ascension of Christ important or significant? It is significant because we have the foundation of the church. Without the ascension and resurrection of church, of Jesus, there could be no church. Because church is dependent on Christ. Remember pale mbeleni hatukuwa na churches, ndugu Stima. In the old covenant hatukuwa na nini? Churches. We had temples. Si zilikuwa zinaitwa temple. And to an extent they were called tabernacles. Lakini today hatuziiti temple, tunaziita churches. Church of Christ, AIC, Africa Inland, PCA inamaanisha nini? Si kuna mahali inasema church. Haya, gani ingine? Si zote tu ni churches. We have churches today. Churches are founded by Jesus Christ. Without Jesus dying for us and resurrecting with power and glory, there could be no existence of church. Today, we don't call ourselves maybe saints. Kule mbele in the Old Covenant, walikuwa wanaitana kwa majina ya saints and so forth. But today, we call ourselves Christians. Why do we call ourselves Christians? It's because tunamuiga nani? Kristo. Na sisi tunaitanishwa na Kristo. The meaning of grace is that when God looks at you, wewe ambaye umempokea Yesu, anakuona kupitia kwa mwana wake wa pekee ambaye ni nani? Yesu Kristo.
Maana ni yeye tu alitimiliza ile sacrifice Mungu angependezwa nayo. And because we call ourselves Christians, tumekubali damu ya Yesu ituoshe, tumekubali kuwa viumbe vipya katika Kristo Yesu. Wakati Mungu Baba anapokuangalia, anamkumbuka Yesu. Because it is Christ who have brought that reconciliation. It is Jesus who have washed us with his holy blood. Therefore, we are Christians. So the ascension and the resurrection of Christ means that we now have a reason as to why the church exists. Because Christ is the foundation of the church. And we are sure, kwa sababu Yesu had promised us kabla hajafa ya kwamba I will die and in the third day I will rise again. It means that what he promised, he has already fulfilled. Therefore, we can trust him with our lives. We can trust him today. And that is why after Jesus ascended to heaven, he never went to rest. He went to be our advocate. That is why he has seated by God at the right hand of God the Father. And he is advocating for us. Kwa hivyo anytime shetani anapeleka kesi yako kwa Mungu, Jesus is ready as the advocate to advocate on our behalf. No wonder we wins many battles. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Jesus is our advocate. And let me tell you, you don't know, there are so many battles that Jesus wins for you. Mengine Yesu anakupigania hata ukiwa umefanya nini? Umelala. Just imagine. Unafikiri labda ni mara ngapi mchawi amekuja hapo karibu na nyumba yako akitaka kuweka mazingaombo yake, lakini akasikia kitu kinalia tu parapapa, akafikiria ni kukutwa anafanya nini. Kabla hajamalizia akachomoka, na kumbe ni umbwa ilikuwa inapita tu, na hii umbwa ilikuwa imetumwa na nani? Na Mungu. So God is winning many battles for you. Vita zingine hata huzijui. That is why Jesus is our advocate. He never slumbers. Yeye halali. He is advocating our cases day and night, 24/7. And that is why you are even healthy. Magonjwa mengine wengine walikurushia, lakini Yesu akakukinga nayo. That is why today you are healthy, well looking, you are good because God, Jesus, our advocate, is fighting the battle for us. So as we celebrate Easter, let us understand that Jesus is the foundation of the church. And without him, the church has no existence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My point number 4. The significance of the ascension of Christ means that Jesus completed his mission. Completion of Jesus' mission. So the ascension ama Yesu kunyakuliwa na kurudi juu mbinguni inamaanisha ya kwamba anamaliza kazi yake ya hapa ulimwenguni. He ends his earthly ministry and thereafter he returns to his Father. He returns to glory.
Sasa anarudi kule na anachukua uwezo wake wote, uungu wake wote, bila uwanadamu ambao alikuwa nao katika ulimwengu huu. This means that he becomes fully our mediator between humankind and God. Therefore, as we celebrate Easter holiday, let us understand ya kwamba hakuna kitu Yesu amebakisha. Yesu amemaliza kazi yake yote ulimwenguni. Na hivyo yeye sasa he is mediating between us and God. And therefore we must continue praising and worshiping him, for he has completed all his mission in this world. My last point means that Jesus' ascension brings a new chapter. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema, Jesus' ascension brings a new chapter.
Jesus' ascension brings a new chapter.
Very good. This chapter ni utawala wa Roho wa nani? Wa Mungu. The new chapter that Christ brings is sending the Holy Spirit to walk with us. Kumbuka Yesu anawaambia wanafunzi wake, sitawaacha kama watoto nini? Yatima. Nitawatumia nani? Msaidizi. And that is why today we have the Holy Spirit of God living in our spirit, guiding us and helping us. That is why asubuhi nilipoamka sikwenda club. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Roho wa Mungu alinileta wapi? Hapa. And that is why katika wiki ambayo imepita, wewe hata ukiongeleshwa vibaya labda na makanga, unajaribu kumuongelesha nini? Vizuri. Kwa sababu Roho wa Mungu ako wapi? Ndani yako. The Holy Spirit is the one who is guiding us. He is guiding us to do good things. He is guiding us to love Jesus the more. He is guiding us even to understand the Lord. Do you know what? You cannot understand God without the Holy Spirit. Roho wa Mungu ndiye anayejua mawazo ya nani? Ya Mungu. Ni yeye tu anaweza kukufunulia mawazo ya Mungu. So from today, as we celebrate Christ, be a friend of Jesus. Understand being a friend of Jesus is being close to the Holy Spirit. Kwa sababu ametuachia nani? Roho wa Mungu. Usikae mbali na Roho wa Mungu. Kubali Roho wa Mungu akuongoze asubuhi, akuongoze jioni, akuongoze mchana. Na bila shaka ukikubali Roho wa Mungu akuongoze, you will not go astray. It is the Holy Spirit that gives the church the authority, the power to spread the gospel. Hatuwezi tukaeneza injili bila Roho wa Mungu. It is the Holy Spirit who is giving us that opportunity. That is why unaona Albert wakati mwingine ako Baringo, wakati mwingine ako wapi, akieneza nini? Injili. We need the Holy Spirit of God to guide us in all our lives, in everything that we do, in our families. Ukimfukuza Roho wa Mungu, utashangaa kile kitafanyika katika familia yako.
You will not have a good relationship with your wife. You will not have a good relationship with your children. You will not have a good relationship with your neighbors, with your parents. Wewe utakuwa bure. But when we accept to be led by the Spirit of God, therefore we shall produce the fruit of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us accept to be led by the Spirit of God, because Jesus sent the Holy Spirit to come and guide us. Wana Sunday school wanasemaga Holy Spirit is a mighty counselor. Ama namna gani, Teacher Mary? A mighty counselor. Na wanasemaga pia yeye ni nani? Yes. Teacher. Yes, he is our teacher. The Spirit of God can teach you so many things. Be receptive to the power of the Holy Spirit, and you will not go astray. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The risen Christ is our victory. He is our victory because the veil is already torn. Everyone have an access to go before God and worship Him. The reason Christ is our victory because God vindicated him and validated him. He is the only Savior, no other Savior in the whole world. The reason Christ is our victory because now we have hope for eternal life. That as Jesus was raised and ascended to heaven, one day we shall as well ascend to heaven and live with him forevermore. The reason Christ is our victory because he is the foundation of the church. Without Jesus, there is no other foundation to which the church of Christ can stand. It's only through Christ that we have the church of him standing strong. The reason Christ is our victory because he completed his mission on this earth. The mission of being the mediator between humankind and God. Our reason Christ is our victory because he has sent the Holy Spirit, who is teaching us, guiding us, and helping us in every move. Let us arise. Nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Yesu, mimi siwezi Bwana,
siwezi Bwana,
siwezi bila wewe,
siwezi Bwana.
Yesu, mimi ni wako Bwana,
mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
Ebeneza, unanipenda Bwana,
unanipenda, unanipenda Bwana, unanipenda.
Yesu, mimi ni wako Yesu,
mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
oh, Yesu, paka mbinguni Bwana,
mpaka mbinguni, mpaka
Kujua ameandika jina lako katika kitabu cha uzima. Wakati atawajia wale ambao ni wapendwa wake, where will you be? Wewe utakuwa wapi? Ni wakati mzuri kama hujajuana na Kristo, uandikishe jina lako katika kitabu cha uzima, ili wakati arudipo aweze kukuchukua. Wakati mwingi, wakati tunazika wapendwa wetu, hakuna mahali mazishi nimehudhuria nikasikia wakisema mzee huyu, mama huyu alikuwa na mali nyingi sana, lakini nimesikia kukisemekana ya kwamba mzee huyu alifanya kazi ya Bwana sana, alisimama imara, aliwaongoza wengine. Mama huyu alikuwa mkarimu, alipenda watu sana, alihubiri Injili. Jamani, wakati wewe hutakuweko siku moja, Mungu atanena nani kukuhusu? Atanena yapi kukuhusu? Ningependa siku ya leo nikupe nafasi ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili siku moja watakatifu wakiimba na kusema atakiri
Langu jina mbele za Babaye, anipe pahali tena mbinguni nikae.
msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Huyu ni wimbo uliimbwa na mtu ambaye alijua kule anaelekea. Anasema nina uzima na nina furaha daima, na anawaalika wengine na kuwaambia hata nanyi njooni tukafurahieni pamoja. Hata nami ninajua mahali ninaelekea, ninajua furaha ambayo inaningoja. Ningetamani nikualike hata wewe hujajuana na Kristo, siku ya leo uandikishe jina lako, because you are my brother, you are my sister, I love you. Na ningependa siku moja sisi wote turithi ufalme wa Bwana pamoja. Kama uko pale na unasema kweli nimejichunguza na ninaona sijaandikisha jina langu katika kitabu cha uzima, ningetaka kujiandikisha siku ya leo. Inua mkono wako popote ulipo na nitaomba pamoja nawe. You are there, you are saying yes, nimejichunguza na ninataka kupeana maisha yangu kwa Bwana. Inua mkono wako, nitaomba pamoja nawe. Raise up your hand, don't fear. Wengine wetu tuliokokea hata kwa makrusade, mahali kulikuwa na watu wengi, we never feared. But because we wanted our names to be written in the book of life, we gave our life to Christ. Inua mkono mahali ulipo, niombe pamoja nawe. Inua mahali ulipo, inua mkono, niombe pamoja nawe kama unataka kumpokea Yesu. Kama wote tumeokoka, basi let us celebrate the risen Christ because he is our victory. Na tuombe. Ninakushukuru Mungu Baba kwa wema na fadhili zako, uliona ni vyema umtume mwana wako wa pekee Akaja kumaliza kazi uliyomtuma. Akateswa, akauawa na mwishowe akazikwa. Na walimtemea mate, hawakuwa na huruma na yeye. Hata wakamsulubisha akiwa uchi, kifo cha aibu. Lakini kifo hiki hakufa kwa sababu alikuwa mwenye dhambi, wala hakuteseka kwa ajili yake yeye mwenyewe. Yeye alikuwa Mungu, angekaa na uungu wake mbinguni, lakini aliona ni heri atuonee huruma. Haya yote alifanya kwa ajili yetu, na ndiposa siku ya leo maandiko inatuambia kwamba aliyemwamini hahukumiwi, bali asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Na pia Biblia inasema na wale wote walimpokea Yesu aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Hivyo asubuhi ya leo sisi ni wana wa Mungu kupitia kwa kumjua Kristo. Tunakushukuru Kristo. As we celebrate this holiday, we have known that you are our victory. Asante kwa yote ulifanya. Utukuzwe na uinuliwe. Tusaidie na ili katika maisha yetu we may or we must reflect the goodness of Christ in us.
Jesus holy name. Amen.
Ili watu wakituangalia wamwone Kristo, wakikututazama wafurahishwe na watamani kuja karibu na wewe. We thank you, Lord Jesus our Savior. Blessed be thy name. Watu wako wanapofungukana na kwenda katika wiki iko mbele yao, ninawaombea heri katika biashara zao. Mungu abariki katika kazi zao, wape kibali Bwana. Mungu wa majeshi, katika familia zao wape amani, because you are the Prince of Peace. Na Bwana wa majeshi, iwapo kuna mtu anaugua mahala popote katika mwili wake, kwa kuchipuliwa kwa mwili wa Kristo tunapokea uponyaji.
Amen. Amen.
Hivyo nanena uponyaji kwa watu wako in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Wengine hawaugui mini physically, wengine wanaugua emotionally. Hata wao Bwana waponye, maana huo pia ni ugonjwa, katika jina la Yesu Kristo, ili mioyo hii iishi katika kukusifu na kukuabudu, maana wewe ni Mungu mwema.
Jesus. Amen.
Inuliwa na utukuke, maana wewe ni Mungu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.
Amen.